Ni makochi ambao wamekuja leo kwa ajili ya kuingia mkataba wa kuhudumu katika klabu ya Yanga. Sisi kama viongozi tuna furaha kubwa siku ya leo ya kuweza kuwapokea wageni wetu na kukidhi ile kiu kubwa ambayo washabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga walikuwa wakihitaji kuiona. Imekuwa ni safari ndefu, lakini tunaamini leo tumefika katika sehemu ambayo tunataka kufika. Kama mtakumbuka, tumepitia hatua tofauti tofauti, tumekuwa na walimu tofauti tofauti kwa mwaka huu peke yake, lakini yote hii ni katika kujenga kikosi chetu. Leo tutaingia mkataba na mwalimu Mohamed Nasreddine na msaidizi wake, na atakuja pia mwalimu wa fitness. Kwa hiyo ni benchi zima la ufundi kwa ujumla wake, na tumeamua kuchukua utaratibu huu ili tumpe mwalimu nafasi ya kufanya kazi yake vizuri, aje kufanya kazi na watu ambao ameshafanya kazi nao huko alikopita, ameshapata nao mafanikio huko alikopita. Kwa hiyo ile chemistry kati yao na maelewano kati yao tunaamini kabisa itakuwa ni chachu ya kujenga kikosi chetu, hususan katika kukiboresha zaidi kwa siku zijazo. Labda watu wanaweza kujiuliza kwamba kwa nini mwalimu amekuja sasa wakati labda ligi inakaribia kuisha, lakini huu ni katika mpango na mkakati wa klabu kuona kwamba tunampa fursa mwalimu ya kuja mapema, aione timu yake, aifahamu timu yake, awafahamu wachezaji, aweze kuona mapungufu yako wapi na wapi ambapo anatakiwa kuboresha, kwa sababu sisi kama klabu tunaamini kabisa kwamba next season tutakuwa katika hatua za kimataifa pia. Kwa hiyo tumemleta mwalimu ambaye ana uzoefu pia katika eneo hilo la kimataifa. CV yake inajieleza wazi, sehemu alizopita na mafanikio aliyopata katika stage ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni chaguo sahihi kwa sababu hatuzingatii tu peke yake ligi ya nyumbani, lakini tunazingatia pia na mashindano ya Afrika.
بعد صور ذكريات، صورنا من الصباح. انت مش تو مش
Kwa hiyo kama mnavyo habari ambazo mmezipata, mwalimu amefundisha katika vilabu vikubwa pia Afrika, na jambo zuri ni kwamba amekuwa katika ukanda wetu pia huu wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uzoefu pia na soka letu la Afrika. Kwa hiyo katika upande huo hatutapata tabu sana. Kikubwa kama nilivyosema leo ni kumtambulisha rasmi kwenu na kuingia naye mkataba ambao tutakuwa naye mkataba wa awali mpaka mwisho wa next season, yani msimu ule mwingine unaokuja. Kwa hiyo ni kama mwaka mmoja na nusu hivi, na tunaamini kabisa ndani ya kipindi hiko tutapata mafanikio, na huko mbeleni tunaweza tukaendelea naye tukiridhika sisi sote wawili. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, tumekusanyika hapa ili tusaini naye mkataba, lakini kabla ya tukio hilo la kusaini atapata fursa na yeye kuelezea anachukuliaje hatua hii ya kuwa hapa Yanga leo na nini plani zake, anaifahamu vipi klabu ya Yanga so far, kwa sababu si mgeni, anaifahamu Yanga kwa namna fulani, kwa ataelezea. Lakini kwa haraka haraka ni mwalimu ambaye tunaamini kabisa kwamba atatufaa kwa sababu hatukukurupuka kuchukua hatua hii. Kama mnavyofahamu, baada ya kuondoka mwalimu Cedric Kaze tulitangaza kocha wa muda, kwa hiyo tukajipa nafasi ya kutafuta mwalimu ambaye tunaona kabisa kwamba ana sifa na vigezo na atatufikisha kule ambapo tumekusudia aweze kutufikisha kama klabu. Kwa hiyo nitampa nafasi mwalimu, atazungumza kupitia kwa mkalimani wake ili kuelezea namna ambavyo atafanya kazi yake, namna ambavyo anatarajia kufanya kazi yake na namna gani ambavyo pia anaifahamu klabu yetu, na tutapata picha kuona kwamba mipango yake ni ipi na falsafa yake ni ipi. So welcome sir. He'll speak and he will translate. The floor is yours.
Okay. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. مرحبا بكل الصحفيين، شكرا على حضوركم. أنا سعيد جدا بتواجدي أول شيء في تنزانيا، هذا البلد الجميل، وسعيد جدا باش نتعرف على الشعب التنزاني بأكمله. أولا لأنه شعب طيب جدا وسامعين عليه كل الخير في القارة الأفريقية وحتى في أوروبا. وسعيد أكثر بدخولي إن شاء الله إلى العائلة يانجا family، يعني أن أكون فرد من يانجا family، وهذه يعني سعادة كبيرة بالنسبة لي. Okay.
Firstly, he says hi to everyone. He's very happy to be here in Tanzania. He's very happy to be here in Tanzania. He's very grateful for the reception that he's been given. He heard about Yanga all the way from Belgium. It's a big club with big fans and big expectations. So he's very happy to be part of the Yanga family, and hopefully he can take the club to where it belongs amongst the best teams in Africa.
Okay، نستنى the question ولا يعني نكمل نتكلم على أو
Is questions or he wants to talk more?
Bana haja
نعطي فكرة يعني على شنو عايز نعمل مباشرة، يعني نفسر لهم.
أيوه. أيوه، أدي فكرة عنك بس. Okay.
Okay, directly we give you my vision, my project with committee from Yanga, and after if you have a question you welcome. Okay, شوف. Yes, but I'm not.
hapo kwenye ai sasa. Hapo kwenye ai.
Yes.
Anataka iwe fluent kwa
I'm a coach directly. I'm directly, we go to the objective. Too much blah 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 is not my specificity. We come in a big team, in big club. الانتظارات، the expectation for people for Yanga, supporters for Yanga is enormous, it's hard, it's high.
Hi.
أنا أرى يانجا مكانها يعني تستحق أن تكون عندها مكانة في المقدمة الإفريقية، في المقدمة الإفريقية. لكن ليش؟ لأن عندها فرص، لها فرص، have opportunity for writing, good writing in Africa in the future.
يحتاج زمن. That's it. طيب.
My role with the committee and with the supporters exploited this opportunity for places Yanga in في قمة الكرة الإفريقية. Okay, you understand me? I'm sorry, my English is not very perfect, but we wanted my friend to translate for precision because we respect too much your role. We respect too much your role because together, because I needed the team have a strategic communication for the supporters understand ماذا نفعل، ماذا نقوم به، يعني فاهم يعني.
بس يحتاج زمن.
Yeah. You understand me or he's not, he is translate? I'm sorry.
Translate. I'll translate, it's fine.
Yeah, yes, okay, please.
Yeah. Okay. He's saying that Yanga is a big club with big expectation. The supporters, they have big expectation, and they obviously want to see the club at the top of the African pyramid, at the highest possible level. So with the vision of the committee, the vision of the coach, the supporters, everyone together.
تتلاقى.
Football is a team game. Together, we all work together to lift Yanga to the highest possible position amongst the African greats. Want to see Yanga playing in CAF Champions League, big games.
Yes.
This is his vision. This is why he is here today. To make sure that with his work, with his dedication, with his ambition, as long with his ambition and the committee and the board members, the supporters, the press, everybody has a role to play.
Yes.
So everyone working hard, we will get to the top.
Okay, thank you. My first objective is building
اللغة العربية. تكلم عربية.
عربية.
لا، تكلم عربية.
Okay. يفهم. الهدف الأول هو صناعة فريق قوي. فهموني؟ صناعة فريق قوي. لما يكون عندك فريق قوي وعنده DNA تتماشى وال DNA نادي سيمبا بتاريخه
Yanga.
وبطولاته وتاريخه. لما عندك DNA مثل هذه لابد أن نحترمها ونستغلها لصناعة فريق كبير. لكن لما نقول صناعة فريق كبير لابد من استراتيجية، لابد من استراتيجية، وكل مرحلة في الاستراتيجية لها أهدافها الخاصة مع تقييم هذه الأهداف. فأنا أقول أن للوصول لهذه الأهداف في حاجة إلى زمن، لأن متطلبات كرة القدم تتطلب الوقت، الزمن. تمام؟ Okay، vas-y.
Okay. He said that Yanga is a big club with a lot of history, a great background, with many titles. They have a strong DNA. So he's saying that we are working together to lift the club back to where it was. And for this, you need a specific strategy. You need to make objectives and you need to hit your targets as the time goes by. And this, of course, it needs time. Nothing happens between one day and one night. It needs time to build. It needs time to form the strategy. It needs time to implement his philosophy. So all of this will take time, but he will guarantee that he will work to make sure that he hits these targets.
Okay, thank you. أنا يعني هذا لما نقول إحنا profile ي ولا اتفقنا على هذا استراتيجي، يعني ليس هروبا من الضغوطات والنتائج الحينية. أنا أفهم وأدرك أن الفرق الكبرى ما تنتظر وجماهير ما تقبل نتائج سلبية في البدايات على أساس في استراتيجي. هذا كله مدركه ودربنا فرق كبرى ونعرف الحقيقة هذه. لكن أهم شيء يعني المهم كيف ندرك أهدافنا من هنا لنهاية الموسم، وفي نفس الوقت والأهم بالنسبة لي لما تحترم فريق وتحترم جمهوره، أهم شيء إلا أنت يعني توصل الأهداف الكبرى. هناك أهداف كبرى وأهداف أصغر.
Sura.
فإحنا نحن ما احناش هاربين من المسؤوليات ولو الوقت قصير، لكن أنا أعد يعني جمهور سيمبا يانجا، sorry because he's asking، يعني ما تحطوها هذه معليش.
Young.
جمهور، لأن okay أنا أقول لك الحقيقة، لأن لعبت الفريق في ال Champions League، لأن لعبت، أفسر النقطة هذا عشان
Because he played, he's making this problem because he played against Simba in the Champions League before. So it's a bit of, yeah, because he's in Tanzania now, and yeah, so
for scouting, for everything, Simba, Simba, for this يعني only for this. Yes. فباش نرجع يعني للحوصلة، نقول إذا كان أعطوني الثقة، أعطوني ثقة وأعطوني الوقت، فهمتني، إن شاء الله مش حيندموا، نوعدهم بفريق كبير. لماذا؟ لأني profile ي كمدرب حقيقة عندي خبرة إفريقية، شاركت يعني في عدة بطولات في عدة دول إفريقية، ونعرف الكرة الإفريقية من الشمال تقريبا الوسط الإفريقيا إلى، ثم تكويني هو تكوين أوروبي يعني محين على أساس عندي يعني أكبر زاد شهادة في التكوين. Okay.
So he said that when he says that he wants time, it is not he's moving away from the current targets of the club. Of course, we are in the middle of a season, and the club, they have targets, they have aspirations for this season. He will work his hardest to make sure that they reach for this season. But in the long term, he has bigger vision, bigger ambition for the club. So when he is given time, he is able to achieve these ambitions. He says that he has the required experience. He's worked across Africa in different clubs. He's managed in African competitions in the CAF Champions League. He's managed in Sub-Saharan Africa before, in Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, in Sudan, in Libya. So he has the required, even in Egypt, he has the required experience to lift this club and to build the team.
يجي
He said when if he's given the time, his profile is he's able to build the team, hopefully that can compete against the greatest.
my profile.
خير الكلام ما قل ودل ya.
أيوه okay، أنا انتهيت، بس قل له على ال licence.
التكوين الأكاديميكي مهم جدا.
Okay, yeah, he just says as the last point that his profile, his background, he's coming from Europe. He has the highest qualification, which is the UEFA Pro license from Europe. So he has all the required materials with his experience to lift this club to the best possible position. Thank you.